Ni yapi mambo yaliyokuwa haramu kwa mtu ambaye amepatwa na janaba? Ninataka kujua, je, mtu mwenye janaba kuna mambo ambayo hatakiwi kuyafanya au la, anaruhusa kufanya mambo yote, au kuna mambo ni haramu kwake kuyafanya? Tabaan, mtu ambaye amepatwa na hali ya janaba ya kutokwa na maji ya uzazi, sawa kwa tendo la ndoa au kwa kuota au kwa njia nyingine yoyote ambayo ameitumia akatokwa na maji ya uzazi, akatokwa na mbegu za uzazi, basi kwanza mtu huyu kuna mambo ambayo ni haramu kwake. Jambo la kwanza kwake ni haramu kugusa maandishi ya Quran, ni haramu kwake kuingia msikitini, ni haramu kwake kukaa katika misikiti miwili mitakatifu, msikiti wa Maka na Madina. Ni haramu hata kupita katika misikiti hii. Ni haramu kwake kuchukua kitu na kupita msikitini kukieka. Ni haramu kwake kusoma aya za Qur'ani ambazo ndani yake kuna sijida za lazima. Ndani ya Qur'an kuna sura ambazo ukisoma sura hizo utakutana na aya ambazo zina sijida lazima kusujudu, nazo ni sura aya ya 15 katika surat Hamim Sajida, aya ya 37 katika surati Fussilat, aya ya 62 katika surati Najm na aya ya 19 katika surati Al-Alaq. Hizi sura nne mwenye janaba ni haram aya hizi kuzisoma, lakini vile vile ni haram kwa mwenye janaba kufanya matendo yote ibada ambazo zinahitajia udhu, kama swala. Ni haramu kwake kuswali, kwa sababu ili uswali lazima uwe na udhu, uwe tahara. Kwa hiyo mwenye janaba haruhusiwi kufanya ibada hiyo ambayo inahitajia mtu awe msafi na awe tahara, na ibada nyingine ambazo zinahitajia kuwa tahara kama tawafu kwenye nyumba takatifu ya Maka ni haramu, kwa sababu tayari automatic ni haramu kuingia katika msikiti wa Maka na katika sehemu takatifu. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo ni kwa mtu mwenye janaba ni haramu kwake. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.